Na familia moja kutoka Wangige huko Kabete, kaunti ya Kiambu inalilia haki kufuatia kifo cha binti yao ambaye wanadai alifariki kutokana na kutelekezwa na wahudumu wa afya katika hospitali ya kimisheni ya Kijabe. Lilian Wambui aliyekuwa akipokea matibabu ya figo alifariki akipokea huduma ya kusafisha damu hospitalini humo wiki jana, na japo hospitali imewaahidi kwamba imeanzisha uchunguzi wa kifo chake na kuchukua hatua dhidi ya atakayepatikana na hatia ya kutowajibika ama kutowajibikia majukumu yake, familia inahisi kwamba hatua kali inapaswa kuchukuliwa mara moja, huku ikiitaka hospitali iachilie mwili wa mwenda zake ili kuzuia kupanda kwa deni lao.
Tunapokutana na familia ya Lilian Wambui nyumbani kwao Wangige, kikao ni cha huzuni. Jamaa na marafiki wakikutana kumwomboleza mpendwa wao ambaye wanahisi aliondoka duniani ghafla na katika hali ambayo hadi sasa hawajaielewa. Binti yao aliyekuwa akipokea matibabu hospitalini anadaiwa na familia kuwa katika hali ya kupata nafuu, na kufariki kwake kuliwashtua na kuibua maswali mengi miongoni mwa jamii yake.
The sad part was she woke up in the morning, took breakfast, and in fact called her mother and told her she is going for dialysis. You mama, don't come today because I'll go to the dialysis and we can talk later. She wore her clothes, she went to the dialysis, she walked herself to the dialysis room, and she was okay.
Caroline Wachera ambaye ni mamake Lilian Wambui anadai kwamba kifo cha mwanawake huenda kilichochewa na kutelekezwa, ambapo alipoteza damu nyingi iliyomwagika kitandani hadi sakafuni alipokuwa akisafishwa damu.
They are still holding the body. They told us yesterday that we should pay for the bill, and we pay for the bill.
Kabla ya kupokezwa mwili wa mwenda zake, familia inatakiwa kulipa 300,000 kwa hospitali hiyo. Familia ilifanya kikao na usimamizi wa hospitali na kurekodi mazungumzo hayo, ambapo waliwaeleza kwamba mashine ambazo alikuwa amewekwa kupokea huduma ya kusafisha damu maarufu dialysis zinaangaliwa kuona ikiwa zilikuwa na hitilafu.
Communicated with the company that manages the machines, and it sounds like the machine is going to be sent for analysis to see what is wrong, because it's regrettable that this happened once. The fact that it happened once is one too.
Wambui ameugua matatizo ya figo tangu mwaka 2019 na alikuwa hospitalini kupata huduma hiyo ambayo inapunguza makali ya maradhi anayokabiliana nayo, jambo ambalo amefanya kwa muda.
With even the senior doctor, and he called in the staff who are present when on Tuesday when Lilian was being dialyzed, and they came, and even the personnel who are in ICU, they came in, and they were questioned on what they had witnessed, and it was very obvious there is something they knew which they were trying to hide, because even you can hear their statements were conflicting.
NTV ilipowasiliana na hospitali, wasimamizi walisema kwamba suala la kifo chake Lilian linachunguzwa na kwamba watahitaji muda kabla ya kutoa taarifa kamili kuhusu yaliyojiri wiki hii.